Waje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa pamoja na Diamond Platnumz. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na gauni ambalo aliweza kulivaa usiku wa Diva the Boss, usiku wa harusi ya Diva the Boss. Design kama watu wanaona mbona Zuchu hayuko comfortable wakati ni vazi ambalo alilichagua na kulivaa mwenyewe. Watu wanasema kwamba Zuchu bwana hajazoea mavazi kama hayo, kwa hiyo sasa ndio maana anaonekana hayuko very comfortable. Lakini watu wanasema why sasa avae? Why avae? Why avae kama anajua yeye si mtu wa mavazi hayo? Wengine wanasema kwamba eti mbona Diamond yeye amevaa tu vizuri, eh? Kwa nini Zuchu yeye kuvaa kwake eti mpaka aache maungo mengine hadharani wakati yeye hakuwaga hivyo? Sasa kwamba jamani, kuna video hapa kwanza tuiangalie hapo, alafu tuje tuangalie watu wanasema nini hapa.
Tutembee, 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 tutembee. Tembea kidogo. Tutembee, tutembee, tutembee. Huku tumfuate Mchaga, tumfuate Mchaga. Kwenye ngazi basi tujitahidi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema mawani mieusi, eti mawani meusi, lakini anasema miwani mieusi usiku ya nini jamani? Na Zuhura kwa nini kuvaa hiyo nguo na anajua kabisa akona vidimbwi kwa shingo. Sasa kwamba ni mtihani kwa kweli. Mimi nilikuwa si anampenda Zuchu sana tu, ila uvaaji hapana ise. Kwa nini wanaume wavae vizuri, sisi wanawake tuache utupu wetu nje? Kwa sababu kwamba ni kweli ilikuwa anasema kwamba alikuwa hajisikii murua, next time hatorudia tena, ameshajua kosa lake. Kwa sababu kwamba anaficha nini sasa na amevaa mwenyewe. Hiyo mishono mingine jamani, tupetage tu. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke, hawa nao watatufikisha mbinguni tukiwa tumechoka sana. Kwa sababu kwamba hao maeksi wazuri hawasaidii kitu, mashepu ya kununua. Zuchu yuko natural na bado ni mzuri. Zari ana commanding language. Kwamba Zari anavyozungumza tu manake inaonyesha kabisa ni mwanamke fulani hivi ambaye ana misingi, ana commanding language kama alivyosema huyu. Akikwambia kitu usipomuelewa, yani unajua zile na ilionekana vile kwenye Netflix alipokuwa anamuuliza Diamond Platnumz kwamba mimi nimekufanyia mambo mangapi mazuri, lakini kwenye haya mambo mazuri niliyokuwa nayafanya 20 times wewe unalipa only 2 times, kwamba unafanya mara mbili tu, lakini mimi nimefanya zaidi ya mara 20. Unajua zile. Kwa alivyokuwa anaongea hiyo lugha, kwa alikuwa anaongea kwa ukali fulani hivi, kwa sababu kwamba sasa ako kapocha anajifanya anaficha nini wakati anavaa nguo ya kwamba wakati anavaa hiyo nguo, kwani alikuwa hajui au alikuwa anajishaurisha tu. Kwa sababu kwamba kweli Freemason unapewa masharti magumu kweli, Monde anatembea na Zuchu kweli. Freemason. Kwa sababu kwamba dogo anajua ulikuta kwamba dogo najua ulikuta bikra kwa huyo mtoto, ndio maana yale kwamba ndio maana yale mambaula uliyoyazoea umeyatema jamani. Umeingia sasa kwamba viatu vinamshinda kutembea hapo, akikanyaga hilo gauni basi tutamuokota chini. Yawa mwingine akaja akasema kwamba hiyo nguo anapata shida nayo kwa sababu hana makalio kama wenzake, ndio maana kila muda anajifunua. Mwingine sasa kwamba hiyo nguo ina watu maalum, huyo Diamond anatuchosha tu jamani. Kwa sababu kwamba sasa kama ameamua kuvaa nguo yenye mpasuo hadi chupi inaonekana, anaziba kipochi cha nini jamani? Si aachie tu watu tuone yaliyomo.
Sasa kwamba da aka nako akajapendeza kama nini. Huyo mwingine anasema kwamba yani Zuchu hana ustar, hana star look hata kidogo jamani, alafu she doesn't kwamba she can't act like it. Anasema we yani kwanza anavyoshuka kwa gari mpaka anavyotembea yuko uncomfortable kabisa. Hana comfortability ya nguo yake, anasema mwenyewe ya nguo yake mwenyewe. Kwa kweli Diamond needed to get her a teacher, anasema who will teach her how to dress na how to be comfortable with the dress. Sasa kwamba anasema kwamba how to be comfortable with dress fulani hivi za kistar ndio keep up, otherwise she looks bad. Kwa kweli kuanzia alivyovaa uncomfortability yake, anasema ndio inaua kabisa kila kitu. Anasema ni Zuchu needs an upgrade on her look. Mwingine anasema kwamba sijui anaficha nini sasa, utasema alishonewa zawadi ili waende wakavae siku ya harusi ya Diva. Kwa sababu kwamba naweza kuuliza lakini kwani hapo huyo Zuhura ni yupi? Naona wako wawili wawili alafu tofauti. Mwingine sasa kwamba huyu Zuchu bwana atakuwa akachoka. Au mwingine akaanza kusema kwamba ya kwa nini hivi kwa nini jamani sasa wanashonaga mipasuo ya hivyo? Maana unakuwa huna furaha kabisa na nguo yako. Shona mipasuo hivi ili wapendeze jamani, utafanyaje sasa? Maisha ndo haya haya. Maisha ndo haya haya, utafanyaje? Ukiona wenzako wanavaa wanapendeza, kuna kutamani. Mwanamke jadi yake ni kutamani. So unaweza ukatamani kitu lakini chenyewe kikawa hakikupendezi. Kwa sababu kwamba sasa nani alimtuma aweke huo mpasuo mpaka anapata tabu ya kutembea kuzibaziba na pochi? Hii ni ushamba tu. Kwa sababu kwamba ni viatu vinamshinda kutembelea, kiufupi hana amani kabisa. Kwa sababu kwamba viatu Zuchu ni virefu vinamshindaga kabisa, maskini ya Mungu. Kwa sababu kwamba Zuchu hiyo vinywele amechemsha, angekuwa na sura ya du. Kwa sababu kwamba hawa ndio mabinti wa Kitanzania, kwa hiyo akivaa nguo yenye stara kwake hatopendeza, maana ni kujiaibisha tu, kujiona kapendeza, kumbe ovyo. Eti ndo tuseme kwamba ndo malkia wa nguvu, pua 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 kabisa. Atafute nguo ya kuvaa next time. Haya bwana. Yeye mwingine akaja akasema mtoto mwenye amelelewa tunamtambuaga tu hapa, huyu dada amelelewa, ila tu basi ana kwamba ana cha kufanya, amevaa hivyo juu ya huyo dogo kamforce avae hivyo. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kwa kumtazama tu ni kwamba ni mtoto ambaye amelelewa, ila sema kwa vile yuko na Diamond Platnumz, kwa hiyo hana cha kufanya, unajikuta tu anafanya vitu ili kumfurahisha nani? Simba. Lakini yeye binafsi hayuko comfortable na hilo vazi. Kwa sababu kwamba mimi kwa mtazamo wangu kabisa naona Diamond ndo ame mwingine kwamba kaka Nasibu, pole sana kwa majukumu hapo, wewe tulia, ila staili ya mikono ukiketi mahali kama waimba kamera ilikuwa mbele yako, mikono isiyo kati ya igawe kulia na kushoto. Usimsahau mke mkubwa, tuendelee kuishi. Anasema leo Simba tunacheza, sitofika. Mungu awaongoze, akawe kupa namba 1. Hatunaga kazi mbovu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.